Bana yenyewe hakuna kitu mbaya kama kukuwa na rasta na hauna akili. Kukuwa na rasta and you are very asinine, puerile and stupefied kama Mwafrika sijui Mwafchieta. Eh? Unaongea bana, when something is hot just don't give your opinion if you have nothing to say. Eh? Kitu ni kitu iko hapa juu ni moto, alafu unataka we pia lazima usikike, unaongea nonsense. Lengthy.
Iko Nini.
Iko Nini.
So vile niliambia wasee jo, nilikuwa nafika masai za Kisumu, alafu nikaamua lazima nitafute huyu msee. Msee anaitwa Gabiro Mtu Necessary. Na huyu msee ishainitandikaga online.
Yeah.
Nakumbuka?
Sikutandika ni ile tu unajua sometimes wanasemaga una correct a brother ukiona kitu ina happen.
Okay.
So hiyo time nilikuwa naona ulikuwa umeongelea kitu kuhusu Morara and I felt like haukuwa unaona the bigger picture.
Okay.
Juu for me si ati hata mi na support Morara fully.
Yeah.
Ni ile mi naona Morara mazee kuna kitu anadu yenye inaweza change system.
Yes.
Yeah, but si ati general hivyo venye wasa wanamchukulia, sijui anaweza kuwa prezo, sijui amefungua political party.
Yeah.
Mimi ikifika kwa hiyo sector mi simsupport. Juu at the end of the day that is the biggest problem yenye tuko nayo kama Kenyans. Tuna electingi leaders wenye they've never created anything, they've never invented anything.
Yeah.
So unataka kuelect msee hajai jenga anything, alafu una expect akujenge barabara na OC.
But hapo si counter argument itakuwa unajua hatujampatia hiyo chance ya leadership, hajakuwa na hiyo budget. Hello.
Si story na budget bro. Wanasemaga mwanaume ukitaka kufanya kitu utafanya. Si lazima sijui ukuwe na do sijui aje. Ukidai kufanya wase kitu utadu. Yeah, so
So unaona anaweza do nini? Because mimi sioni kitu yote ile anaweza do.
mi kitu naona anaweza do, aendelee na hiyo project yake ya Vampire Diaries.
Okay.
Nini aifanye tu, na kama tunaweza pata Morara wengine kama 47 wakwe kwa kila county wanafanya the same thing a county level.
Yeah.
Alafu sasa yeye anaweza deal na national government huko juu, sisi apate watu wengine 47 wa deal na county level.
Okay.
Hiyo itafungua macho ya wasee juu unajua at the end of the day, venye nimesema tu shida yetu kama si wa Kenya peke yake, Africans tu. Wasee tuna electing leaders juu msee oratory skills zake ziko top notch.
Yeah.
Msee anakam hapa anabongesha, anawabongesha, anawabongesha, akimaliza anawachapisha 200 200 tisho na kofia. Mnasema ngani oromo. Huyu msee ametosha. In the sense, tukikuja kwa reality, huyu msee hakuna kitu anasaidia nayo. Anajua kubonga. Mtu kama mimi naweza bonga nikuingize box vibaya sana, lakini at the end of the day siwezi simama ati niseme by this mni elect nitawajengea nini.
Yeah. Okay. Alafu nini, kabla tuendelee, acha tu remind wase hii place tuko One Vibe Africa. One Vibe Africa hii ni place ni inaitwa
Hii place inaitwa One Vibe Africa.
the area itself ni Manyatta.
The area inaitwa Manyatta CJ. Tuko Kisumu City.
Oh. Kisumu City. Alafu na joto joko na chiki na shida nikiona nikinini hivi.
Yeah. Vibaya sana.
Alafu of course sasa najuaga mupenda sana kujoke juu ya Wajaka, but one of the people who knows how to really do that ni wewe. Hiyo ni one of the things lazima nikupatie credit. Unakuwaga unajua kufanya history ya ujaka tu vizuri kabisa.
Shukran.
So lazima nikuulize, nimekuwa nikijoke that Wajaka saizi wameingia ni Ruto up to 2032. What's the mood on the ground? Wase wako fully invested na Ruto ama zi?
Mi hapo naye tena mimi kama kuna wajaka wako invested na Ruto, mi hapo siko. Juu sasa
Like baba akisema Ruto tosa.
hapana.
Yeah.
Unajua at the end of the day, baba hata akisema Ruto tosha, alafu Ruto hakuna kitu anatusaidia.
Yeah.
Unajua ni kama nikwambie, unajua tuko kwa serikali na nikitoka hapa naenda mtaa kulala njaa. Mtu mmoja ndako kwa gava. Unaona? So huwezi sema ati baba amesema Ruto tosha. Acha tungoje 2027.
Na wewe unaona mood itakuwaje? Because mimi nimekuwa nikiambia wase mimi sitavotia Ruto. Sijali nani ameniambia, but huyu msee according to mimi kuna vile na feel amedinya economy, amenyamua economy design mimi sitaki.
Unajua kwa ground hakuna msee anatambua Ruto bro. Una get? Hata akikuja hapa saa hii watu watakuwa pale ni mtu ameenda juu amelipwa.
Yeah.
Unaona, amepatiwa do ndiye akampale. Ukiongea na msee hivi Umuulize, wewe unaonaje hii serikali? They don't subscribe to hizo ideology zao za sijui Ruto tosha, ametosha, amedu nini? Si ni mashida tu tumepata daily.
Yeah.
So kwa social media inaweza kuwa mnaona wase wanasema sijui Wajaluo tuko serikali. Kwa ground hakuna kitu kaa hiyo, bro. Kwa ground hakuna kitu kaa hiyo.
Yeah. Okay.
Yeah.
Alafu pia of course nini, one of the things mpenda sana kujoke juu yake, mujoke juu ya kuna story mpatianaga ya Buddha. Buddha na bro wake walikuwa wanabonga kitambo. Bro Buddha akaambia Buddha that nadhi kuno a threaten asto me a warning. Acheki. So he threatened, I threatened him, then he warned me. So majuzi nakumbuka nikiona ukibonga juu ya vile wasa wanasemaga ati kizungu si a measure of intelligence. Na unasema so kuwa katikati ya Wajaka wagaje, like mi unajua nime watch Wajaka from far, eh?
Yeah.
Ile design like interactions zimekuwaga ni family wakikuja Nairobi na mi time ingine nikienda ocha, but huwa unakuwaga ni kama uko hapo uko bado kizungu ni inachukuliwa na the same weight ilichukuliwa in the 80s, 90s.
Unajua ukikuwa na Mjaluo alafu uone amebonga kizungu akose kuweka Kijaluo pale ndani, ama abonge Kijaluo akose kuweka kizungu ndani, lazima kuna issue. Huyu si original. Juu tu yani Jaluo original tu lazima inakujaga tu natural.
Yeah.
Just like nang'isi kaka nawacho ni na I was telling you ni gino koro kakwa wache sani. It just comes naturally. Unaget? So Na Wajaluo tunakwanga tuna hiyo pride tu ya kubonga tu hiyo kizungu.
Unaingiza kakilami hapa.
Tunajua tuna feelingi nimeenda nursery, nikaenda primary, nikaenda seko, nikaingia uni na nimetumia do kubuy hii kizungu.
Yeah.
Alafu unaniambia nisiibonge.
Oh, okay.
Unaget? So
Kato kethni kata ondikni. Okay.
katondeke hivyo.
Yes.
So una msee una feel tu
Whether yeye alisema na kizungu pia, alisema whether it kethni ondikni, yeah, nakumbuka.
whether it kithnis or ndeknis. So unapata msee anafeelingi nilibuy hii kitu, mbona nisibonge?
Yeah.
Sikupewa hii kitu for free. So that's why mi personally mi naonaga mi wacha tu lazima nibonge kizungu. Juu nilienda shule nikalipia fee. Si ati nilipewa for free. So,
Kisungu ina cost pesa.
si ndio tunalipia school fees ndo tuifunzwe kwa shule.
Wow.
Unajua nikizaliwa mimi sikuwa nabonga kizungu. Nikaenda shule ndo nikajua hii kizungu. Na hiyo shule hatukuwa tunaenda bure.
Kwanza ulienda chuo gani?
Oh, mimi nilisomaga Ezra Gumbe Primary, nikaenda kwanza nilienda shule inaitwa Ringa Boys, nikatoka Ringa Boys nikaenda Kisumu Boys.
Hiyo sasa ni seko. Oh.
Nikatoka Kisumu Boys nikaenda Chula Imbo.
Oh, okay.
Yeah.
Chula Imbo ni haimaanishi ati chula fake.
Ah, zi haimaanishi chula fake, inamaanisha okay, ni chula, kwa chula ni kwa Kijaluo inamaanisha island.
Eh.
So
Sijaijua kwa sababu juaga kuna jochula sina manyachula jochula kuna kuwaga nayo, si ndio?
Nyachula. Sasa hiyo sasa Nyachula sasa inamaanisha anatoka kwa island.
Anatoka mechula. Hiyo ni Rusinga ama kuna island zingine?
Kuna Rusinga, kuna Migingo, kuna hiyo Chula Imbo.
Oh.
But sasa Chula Imbo kuna mbili. Yenye sasa kuna hiyo Imbo the island, alafu sasa Chula Imbo hiyo niko hapa Maseno.
Yeah.
So mimi nilisoma hiyo niko hapa Maseno.
Oh, okay. Alafu nini hiyo like nini hizi Migingo si ilishachukuliwa na Uganda ama what's going on with that?
Zi Migingo bado tu ni ya Kenya. Juu ukienda pale ni Wakenya wako wengi.
But flag ni ya Uganda.
Hakuna flag ya Uganda hapo.
Ilitolewa? Oh, okay.
Ya, juu wote watu kaa wote wanaongea Kijaluo hapo.
Kuna time.
So tu ni ya Kenya tu.
Oh, okay. Na kijaka ya Kenya ama kijaka ya UG ama kijaka zote za UG na
I think tu ni Kijaka ya Kenya. Alafu unajua Kijaka ya UG ni ngumu kuielewa juu inakuanga na ni kama sijui ni makizungu huko ndani.
Yeah.
So hata hao wakikuja huku inabidi wa adapt na hii yetu. Ni the same na wale Wajaluo wako Sudan.
Oh.
Wakikuja huku wanapata tena hii Kijaluo ni different. So itabidi tu umeadapt.
Oh, kuna wajaka wa Sudan? Cause najuaga tulitoka Sudan but sijuagi kaa kuna wajaka.
Kuna Wajaka wa Sudan nimekutana na wao.
Ah. Oh, wamekuja hivi wako eko Sudan kamwanukia jo.
Yeah.
Yeah, okay. Alafu nini kuna kitu moja pia naambiwa ati Kisumu so far kumekuwa na insecurity.
Yeah. Ai, vibaya sana. Vibaya sana, hata tulikuwa naomba governor mazee address hiyo issue, but so far kumekuwa na macurfew, so zina reduce. Ni kama alisikia kilio yetu. Yeah, juu insecurity imekuwa ngori.
Okay, so ni vitu kaa gani zina happen?
Yeah.
Maboy tu wanatafuta food, bro. Maboy wanatafuta food. So hiyo ndo maana huwezi enda kuambia msee huko ati Ruto tosha. Ruto tosha na msee hatajui atakula nini usiku. So ni vijana tu wanajaribu kusurvive, of which mi si encourage hiyo.
Yeah.
Naona tu tusake tu na njia legal. Yeah, so that at the end of the day usikuwe ukisaka mtu mwingine ameumia. Yeah.
So there were like crimes umesikia zile zimehappen lately, 'cause place ka Isich kulikuwa na hiyo majuzi ile msee alitandikwa risasi juu anatafuta iPhone, eh? Nini hapo umecheki?
Mi hata mtaa natoka jana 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 kumekuwa na kijana jo amepatikana, ako na mchuma, ako na maID ka 700.
Oh, I think niliona kitu kama hiyo. Ilikuwa hapa Kisumu.
Kibos tu pale mali natoka. Ako na maID kama 700, ako na mavitu kwa nyumba design fulani, ukiangalia tu hivyo unasema zi.
Yeah. Oh, okay, 'cause kitu moja, 'cause hii place nilikuwa nachukuaga tu like ilikuwa na some level of safety, but
Yeah. Yeah, kitambo kitambo ilikuwa poa, but hii mwaka kidogo kidogo kumekuwa na issue mingi za insecurity. Yeah.
Okay. Na of course wase husifu hii place juu ya cleanliness. Cleanliness na maintainiwaje? Watu warushi garbage, like how does Kisumu stay clean? 'Cause nimekuwa nikisikia sana nasema Kisumu ni clean. Sijago, nimeangalia hizi ma CBD, CBD of course it looks clean, but sijaenda hizi places zingine kujua how clean is it.
Mi napenda ukweli. Watu wote mnanijua, mnajua mi napenda ukweli.
Haupendi oyoma.
Na nitaongea ukweli. Na ukweli yangu ni don't believe everything you see on social media.
Yeah.
Social media kuna hype huko, the city is clean. CBD ndio safi. Juu anaamka asubuhi kama amefagia. Ukikuja mtaa kama hapa mahali tuko hakuna usafi. Drainage hata inatusumbua.
Oh.
So hauwezi sema ati kuna usafi.
Watu wana PLO ovyo ovyo.
Maze kila mahali. So CBD ndo safi. Juu gavana ana focus kwa CBD.
Oh, okay.
Anasahau hizi mamtaa jo zinafaa zitengenezwe pia. Lakini pia hatuwezi kula usafi. Hatuwezi kula usafi.
Yeah.
So kitu ya kwanza jo ni security. Security ikikuwa, definitely biashara zitaboom. Biashara zikiboom hatuwezi lala njaa.
Okay.
Yeah.
Alafu kwanza hii jina yako Gabiro mtu necessary.
Gabire natoka kwa jina yangu ya Gabriel.
Oh, okay.
Alafu sasa mtu necessary juu ni mi tu ni mtu necessary tu toka kitambo. Alafu nilikuwanga na kazini yangu alikuwa na rap kitambo, lakini aliacha kurap siku hizi ni mwalimu.
Oh, okay.
Muliaifanyaga na yeye ngoma.
Usiniambie Jamta.
Anaitwa Jamta.
Jamta ni nini? Wasa najuaga Jamta. Jamta ni nini?
Ni
Hiyo nini? The Weekend Update, hiyo ngoma ucheza hapo mwisho hiyo nataka kupenda kama Gor Mahia, ngoma tulifanya na Jamta.
yeah. Yeah, ni rapa mkali sana.
Yeah.
So hizo time akirap mi bado nilikuwa mdogo.
Oh, okay.
So hiyo jina ilikuja ilitokea hapo tu.
Oh, so wewe ni Jakano?
Yeah. Mi ni Jakano.
Oh, 'cause Jamta ni mtu wa Kano.
Jamta ni mtu wa Kano.
Hata ule madha alikuwa serikali saidia ilikuwa Kano, si ndio?
Hapo ni Kano, Kano pia.
'Cause Kano kuna kuwaga na hizo ni floods, eh?
Ni maflats, yeah. Yeah.
Na pia rice hutoka hapo. So rice farming hufanywaje? Unajua this is one of the things we get. Alafu rice ya Migori inakuwaga different because inakuwaga imeziaki, it's sticky but it's very sweet.
Ina dependigi na soil yenye iko hapo na plus mchele isipopata maji vizuri itatoka kama inatoka hiyo kama imedhiek. Yeah, kama mimi sahii nishatoa rice.
Oh, we ni rice farmer? Oh, okay.
Ukiangalia social media yangu jana nimepost picha hapo kama nachunga rice ikauke.
Yeah.
Juu kitoka kidogo ndege namaliza.
Oh, yeah.
So mi napanda rice pia. Yeah, na ni biz fiti. Yeah.
So rice inahitajigi floods.
Inahitaji maji mingi.
Maji mob.
Yeah, so kuna venye shamba inaundwa such that inakuwa kama bakuli hivi. So maji inamwagwa kwa hiyo bakuli. Kuna kakanal fulani yenye na supply shamba mzima na maji.
Yeah.
So kila msee ako na shamba yake. Shamba yako inakuwa hapa huyu. Sasa mtafunguliwa. Hii kubwa ikifunguliwa na wewe unafungua ikiingia kwa yako.
Oh, okay.
Ikitosha unafunika yako, inaenda kwa mtu next.
Yeah.
So inataka maji mingi kabisa.
Na Kano, side hustle ya Kano huwaga gani?
Yeah.
'Cause side hustle ya Koguta Nyakach place natoka ni makaa. Hey, deforestation inafanyika pale. Jo, kakikunukia uko tu climate change martiet, alafu na seti Unachapa tu makaa yako. Hapa side hustle kando huwaga 'cause ni place ina flood.
Huku Kano huku inakuwaga ni hiyo rice tu. Yeah, inakuwaga ni hiyo rice juu hiyo maji tu ndo lazima tutumie tupande hiyo rice. So Kano yote tu inakuanga hiyo rice tu.
Oh.
Yeah.
Oh, hapo ndio mna.
Na tukibahatika tunapata ma mudfish na ma catfish kwa hiyo maji. Tunazikula.
Oh. Hiyo sasa ni kitu moja sijaijua. Mudfish na catfish. Mumi ni gani?
Yeah. Mumi ni catfish.
Okay.
Kamongo ni mudfish. But zote ziko nayo.
Na whiskers.
Zote ziko nayo.
Alafu zote zinaga bones.
Ziko na bones.
Yani ziko na skeleton, but utu tudogo tudogo ni gani haina? 'Cause kuna moja nakumbuka hazina scales, but tule tudogo ndani ziko nazo.
Hazina scales peke yake.
'Cause nakumbuka mother alikuwa anatuletea moja ilikuwa more meat than bones.
Bones ziko ndani lakini ni ndogo ndogo kushinda ya samaki kama tilapia ama Nile perch.
Yeah. Yeah. Oh, so bado lazima alafu si nini, si unaweza fundisha ase trick ya wajaka bone ikikataa hapa mtu fanya nini?
Yeah. Bone kikata hapa, si unagongwa tu hapa tu.
Na apart from hiyo, nyi hutumia nini?
Plus mjaka jo ni ngumu hiyo bone kwame.
Yeah.
Juu ikiingia ni kama umeitafuna umeitoa huku kando.
'Cause pia si kulikuwa na ile design ya kuon. Kula sembe big. Muon kuon. So kakikatalia hapo na akisembe.
Unaweza ingiza ugali isukume chini. Lakini mjaluo original ni ngumu ikwame.
Yeah.
Yaani ikiingia kwa mdomo, kazi imeseparate nyama na mfupa huku kando. Yaani kuna tu yani mimi pia sijaelewa, lakini tu nikiingizaga samaki najua tu mdomo tu itaitoanisha tu huko, nitoe niweke mfupa kando, nimeze nyama.
Oh, alafu pia kitu moja ile nini?
Yeah.
Mbuta bado ni as popular as it was back in the days.
Hey, sasa hiyo ndo fish. Hiyo ndo fish watu wengi wanakula. Juu mi specifically napenda mbuta kushinda hizi fish zingine. Juu ya nyama yake ni tamu, alafu
Pia bones. Kwa sababu bones zake zinakuwa pia ni big, so huku ndani ni
hizo bones pia unaweza collectigi tu. Unatengeneza ma beads, unavaa kwa shingo.
Hiyo fish hutumika kuzina tulikuwa na Jalas.
Yeah.
Jalas alikuwa anasema ati hiyo fish kuna nini? Ni skin, nini ni hutumika? Kuna kitu fulani yake waga very iko worth domob kabisa.
Kuna hiyo skin yake, wanaunda viatu. Lakini sasa shida si ati zinaundwa huku. Unaona vitu kama hizo pia ndo tunafaa tuone venye tunasaidika nayo.
Yeah.
Juu unapata hiyo fish ikitoka hapa, sisi kitu tunabaki nayo si hata ati hiyo nyama yake.
Yeah.
So ukibahatika upate hiyo nyama ni kama ulienda kuingoja huko kwa lake.
Oh, okay.
Una get ndo.
Yeah.
But hiyo time unaingoja pia kuna Waarabu already wanaingoja.
Oh.
So kuna Waarabu wanakujaga na zile lori za iko na kula ndani, wanatolewa bones wanaenda nayo, hiyo skin yake wanaenda nayo. Na pia kuna mafuta inachukuliwa hapo pia wanatengeneza nayo cough syrup.
Okay. Yeah.
Yeah. So it's a
Okay. Yeah.
ni industry big tu yani.
So.
Lakini sasa sisi huku kwa watu tuko kwa lake haitusaidii sana.
So vile tuliambia sasa tuko One Vibe Africa ndo nacheki mpaka tunapatiwa maji na tunapatiwa daso hapa. Sasa nani wewe ndio mgeni hapa?
Oh, shukran. Mimi ni mwenyeji.
Wewe ndio mgeni lakini kwa iko nene. So asante jo. So na nini na the fish industry ina employ wajaka kama ngapi?
The fish industry haiemploy wajaka wengi. Juu unapata venye tu nimekushow. Fish kama mbuta, sisi tunabaki hapa na ile kitu inaitwa mgongo wazi. Sijui shuka ushakula fish inaitwa mgongo wazi.
Hapana, mgongo wazi naijua. So ilikuwaga fillet kishatolewa.
So hiyo ndo kitu sisi tunabaki nayo. So hiyo fillet inaendaga. Inabebwa kwa gari imeenda. Kuna watu wa viatu wanachukua skin wanaenda. Kuna watu wanachukua hizo mfupa. Hizo mfupa pia ukizi grind unaweza patia kuku ikule, kuku inanona vibaya sana.
Oh.
So unapata sisi kitu tunabaki nayo ni hiyo mgongo wazi tu.
Okay.
So mgongo wazi itauzwa tu pale Obunga mbao 50.
Hizo ya kuku sikuwa najua. Yeah.
Hiyo mfupa jo unaweza peleka hata kwa posho mill ama ufunike tu na gunia hizi grindishe venye wana grindigi mahindi tu.
So ina grind aje? Ndio kuku zikule.
Na kuku ikule.
Oh, damn. Then mgongo. So inamaanisha mbuta, because I think nani ndiye aliniambia hii story, Jealous. That mbuta is like one of the best fish in the world. Like it's
Yaani hiyo fish hainaga waste. Unaona venye unaweza kula tilapia alafu Utupe mfupa ama utoe hiyo ngozi kando uache.
Mm. Kangozi kanika useless. Mm.
Mbuta kila kitu inatumika.
Mm.
Kila kitu. Yeah, hainaga waste.
Oh, okay.
Yani hadi zile intestines za ndani hizo zinaendaga.
Mm. Ah, okay.
Yeah, zinatumika.
Alafu ni reason gani unafikiria nini? 'Cause we of course ume interact na wajaka, muangalia from the outside. Mi ni mjaka of course. Na mupenda sana kuenjoy wajaka that hizi ma county za wajaka ziko as corrupt as in every other county, but wanajiita Luo Pins. So muuliza hii Luo Pin inatoka wapi? 'Cause kama tunachoma tu kama Kenya Pins. Luo Pin inatoka wapi?
Luo Pins inatoka juu sasa kukua Mjaluo tu inakam na royalty fulani.
Mm.
Unaget, ukikuwa Mjaluo
Ya tagro. Gimodola.
yeah, so kuna venye tu yani hauna kakitu lakini hauwezi kubali, unakubali aje?
Mm. Mm.
Hapo ndo unapataga Mjaluo anakwambia hata Grat Obama ntie White House.
Mm. Nasumbuka na Obama iko White House.
Nasumbuka na Obama kwa White House, unaona?
Eh, eh, eh. Mm.
Nasumbuka na Lupita kwa America, unaona?
Mm.
So yani tu hiyo kiburi tu ndio maana sasa tunajitaga Luo Pins.
Mm. Yeah. Yeah. 'Cause ni remind ile nene mwambe gase ilikuwa classic. Ilikuwa ni Kibrit Olwaripi. Nakumbuka ile ya Jalas.
Yeah.
Jalas kuna pahali alikuwa analia best yake. I think best yake anaitwa Mwanda. Namwambia ati, "Hey, Mwanda, Nairobi team ina like Nairobi inakufanyia nini?"
Yeah.
Kwa mzee alikuwa amekuja Nairobi, Nairobi imemtandika.
Vibaya sana.
Ile ta, ta, ta. Rudi ocha. Ilikuwa nini sana. So tukigo back to politics kidogo. Wewe unaona after Baba nani unaona aki take over? Kuna
After baba mimi nataka waende home tu wote kwanza, alafu tuone tuchukue watu new.
mm,
Unaona, watu new, na isikuwe tu mtu mwenye atakuja tu kutuambia nitafanya, nitatenga.
mm, mm,
Tushambo hizo vitu toka mimi ni mdogo nasikianga tu tutafanya hii, mkinichagua nitawafanyia hii.
yeah, mm,
Unaona? So hiyo kutuambia utatufanyia ndio inafanya bado tuko nyuma.
yeah,
Tunataka msee akuje aseme nilifanya hii, nilitengeneza hii.
yeah,
Juu unajua kitu fani, most of our watu tunaelectigi.
mm,
Unapata msee alikuwa kwa position fulani yenye alikuwa anaweza kuwapatia job, akaharibu.
mm,
Unapata msee alikuwa CEO wa kampuni fulani, akaembezzle do kwa hiyo kampuni, kampuni ilifungwa, kampuni yenye ingewa employ nyinyi.
mm, mm,
So ile do aliiba pale, anakama anapatia 200 200.
mm, mm, yeah,
Ndio mumwelect akiwadanganya nitawafanyia hii.
mm,
Na kuna mali alishaekwa kuwaifanya.
mm,
Unaona? Sasa hii tunataka msee kama tuambie nimefanya hii na bado napanga kufanya hii.
mm, mm,
So mkinipatia chance nitafanya hii.
okay, mm,
Unaona? Juu tumekuwa na watu tu nitafanya, lakini hakuna kitu amaifanya.
mm,
Ndio maana nakwambia mistake yetu ya kwanza ni tunachaguanga watu hawajai build anything.
mm,
Unaona? Msee hata hajai wajengea daraja, anaambia kwanza mnielect nitawajengea hiyo daraja na do yenu.
mm.
Tujenge na do yako kwanza. Ndio tujue wenyewe tukipatia do yetu utafanya.
Okay, wewe unataka hivyo? Mm, mm,
Unaona?
mm, mm,
Tujenge OC kwanza tuone. Ama hata kuja OC patia na vitanda kaa 50 kwanza.
mm.
Ndio tujue wenyewe msee tukimpatia do yetu atatufanyia hii kitu.
Okay.
So unajua hakuna venye utademand msee hajai jenga hata nyumba ati akujengee barabara.
Mm, mm.
Yeah.
Okay, hapo hapo nilikwambia tuna disagree, but tuna understand what you mean. But sasa another thing ile nimecheki wasome kwa kijoke that ukiangalia politicians wale wanaelectiwa Central versus Nyanza, si tuko na maprofesa, so uko na Profesa Anyang' Nyong'o, uko na msee kama Orengo, senior counsel, alafu kule uko na Wairia wa whatever wa Matagi. But sasa difference, yani the funny thing is hakuna difference in leadership. The same leadership that a professor is providing is the same sort of leadership Wairia is providing. So is there a difference? Does education actually matter that much? If leadership, hatuoni difference ya quality, corruption ni ile ile na ni primitive corruption.
Education na leadership ni two different things. Ndio maana unapata hata mkiwa kampo lazima tu kuna kuwaga na leader, nyi wengine mkifollow.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini nyi wote mmesoma, but hamwezi say ati nyi wote mkuwe leader.
Mm. Mm.
So education na leadership ni two different things. So unaweza kuwa professor lakini hauna zile skills za kuwa leader.
Mm.
So plus sisi ndo shida.
Mm.
Sisi ndo shida.
Tumekataa kuchagua leaders.
Yes.
Tumekataa kuchagua leaders. Tunachagua politicians na wadosi. Unaona? Juu unapata mimi nikisimama saa hii alafu nikuje grao niombwe ka kitu niwaambie sina, mtani elect.
Yeah, kunakuwaga na hiyo.
Unaona? So tunachaguanga politicians na wadosi. Na hiyo ndio inatumess. Tunasahau kuchagua leaders. So mtu ni leader amekam lakini juu hajawapatia kitu, utasikia huyu atoagi. So mnamwacha.
Inaitwa ni ngudi ama ngudi?
Ngani ngode.
Ngudi. Ngudi inamaanisha ni msee kitu haitokagi kwa mfuko.
Juu msee mfuko yake itoki.
Yeah.
So hiyo sisi ndo shida. Shida si hata hao watu tuna elect. So already washajua mentality yetu, wanajua niko patia 200 200, nitawachukua wote.
Nani? Na kwani nafikiria nani Raila hajaitwa ngudi? Kuzia toagi.
Raila toagi, lakini sasa unajua
Alikamaje kupendwa hivyo?
watu wake ndo wanatoaga. Watu wake ndo wanatoaga.
But sema anakuja yeye anakuja peke yake, hata asipotoa si bado wasi watajaa.
So hata akikujaga peke yake kuna mse wake nyuma anatoaga kitu. Hiyo ndo kitu watu hawajaijua.
Ah.
Nishaikuwa kwa rally yake pale stadi. Alitokaga kama ameenda. Seneta fulani sitamtaja. Ndiye alibaki nyuma sasa kipea.
Oh, okay.
Anaambia watu baba amempatia tupe. Unaona? Lakini in the real sense mimi najua tu hii ni yako bro, baba toagi. Unaona? So ila anajengea tu baba jina. But yeye atoagi. Hiyo ni fact.
Okay, na majuzi pia kuna video fulani nilichezea wasee iko nini ya kamse fulani ka boda alikuwa anateta juu ya Senator Tom Ojienda.
Yeah.
Uliona?
Hiyo niliona.
So hiyo story ilikuwa ati Tom Ojienda anatakaga wasee record a video every day wakimsifu ama ilikuwa?
Hiyo na siko sure, lakini sasa unajua politics pia kama saa hii, unajua huku Nyanza kuna watu already washaanza kampeni ya 2027.
Yeah.
Unaona? Msee ashaanza kampeni ya 2027 na tumemchagua jana. Ukimuuliza hata kitu amedu bado hakuna, but ashaanza kupigania. So unapata vitu kama hizi time mtu ana campaign lazima zikue.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. So inaweza kuwa tu ni siasa tu.
Ni siasa tu.
'Cause ilikuwa nini funny sana.
Yeah. Yeah.
Yeah. But yeah, Buda shukran. Alafu pia nilikuwa nataka kuonyesha wasee ni watu wanaweza disagree on the internet, haimaanishi tuna disagree.
Yeah.
'Cause sijui kama watu wanajua after that unienjoy, mimi ndo niliingia kwa inbox nikakwambia ukikuwa Nairobi, 'cause kazi yako waga safi sana.
Yeah, kweli. Yeah. Ulini DM, Yeah. Yeah, kweli.
Wasana ni kucheck out ni TikTok ndo inatembea kabisa, eh?
Nashukuru sana maze.
TikTok ndo your main platform, eh?
Yeah.
Saizi uko na how many subscribers? Any followers?
I think 160,000.
160,000, 3.7 million likes.
Yeah. Yeah.
Ukipata mtu kona 3 million likes, buda, namaanisha ni kazi safi kabisa. So inaitwa Gabiro, mtu necessary. Gabiro ni Gabriel.
Yeah.
Ame try kunini. So hii wewe ndio the first person nimebonga naye vile nimekuja Kisumu.
Ah, nice, shukran sana.
So asante jo, but hii place yenyu kile nimeshtuka juu kuna joto tu.
Leo hata kuna baridi.
Wow, kuna joto yani mpaka hii.
Leo kuna baridi.
Yeah. Yeah.
Kuna kuanga na joto hadi tunatembeaga na vest. Mimi hata ukiona vitu zangu most mimi navaga vest.
Yeah.
Juu kuna kuanga na joto sana.
Hata kuna msee alikuwa ananiambia, like best yangu Muki alikuwa ananiambia una need kuingia hapo uchukue shot. Chukua shot, like ananiambia jo huku ni kuna joto jo.
Yeah.
Yeah, alafu pia acha ni plug best yangu jo Muki jo Invisible Optics, hizi t-shirts zake ziko available.
Yeah. Nice.
Yeah, sasa baki umezi check out, search tu hiyo Invisible Optics online, alafu watabaki wamecheki, wanaweza check out pia Muki Garang kwa social media.
Optics.
Wewe vitu zako ziko wapi? Kuna unauzaga merchandise, do you do anything else? Ama wasee wakitaka kusupport wanaduaje?
Niko tu na matisho nazivaanga tu.
Na watu wakitaka kusupport unakuwaga na
Mi kitu mnaweza ni support nayo tu. Msinibaie food.
Yeah.
Msibai sijui merchandise. Msikize tu muziki yangu.
Yeah.
Hiyo tu. Yeah,
Oh, yeah, bado wewe ni just thum. Oh, 'cause mimi nakujuaga for comedy.
yeah.
Oh, thum.
Mi nilianza na, okay, tuseme tu nilianza na comedy. So before hata niamue sasa naishi huku, juu mimi naishi Ocha.
Yeah.
So before niamue naishi Ocha, nilikuwa nai bro, nimehustle.
That grow.
Hey, nimehustle maze, nimeenda hizo auditions za Churchill Show vibaya sana.
Oh, okay.
Nikasema zi, nilikuwanga hiyo time na boy wangu anaitwa Tumbili.
Oh, tumbili moja. Okay.
Tulipiga hizo maaudition, alafu hatukuwa Hatukuwa ya pia kwa TV. Nikaona hii ni ngori. Sasa unajua unaambia landlord niaje naenda audition ya Churchill Show.
Ikivana.
Ikiivana tu hivi nitakuwa nimekulipa. Na naishia yani Kibera. Bro, nyumba ni ya 2,000 lakini nashindwa kulipa.
Yeah.
So ikabidi nimerudi mtaa. So nikaona hii comedy haiwezi. So nikaingia rap.
Okay.
So nimerap sahii miaka 8, bro.
Put in underground kuso.
Ai, mi sahii siko underground.
Okay.
Juu ukiingia kwa website ya Grammy pale niko. Waliandika story yangu pale.
Oh, okay.
Na si mara moja, mara mbili.
Oh, okay.
Yeah. So siwezi sema niko underground na huko juu washaniona. Na nimefika huko bila Didi, by the way.
Yeah, oh. Alafu ukiona vile nani amegedo, unafilaje? Unaona vile OG amegedo. Kwa toji kugedo ni kubuild.
Yes.
Uliona hiyo nyumba?
Mi naona OG mazejo ametu challenge. Na sioni, sijui mbona wasee wanaichukulia negatively, but I guess pia ni venye Kenya utapigwa pressure ufanye kitu fulani, ukishaifanya tena wana hate.
Yeah.
Unaona? But mi naona kitu amefanya ni kitu poa juu kwanza mi naona hata angeijenga bigi kushinda hiyo. Unaona, juu kama wasanii sisi hatunago ofisi tunaweza enda, ati uamke asubuhi umeenda kwa ofisi.
Yeah.
Most of the time tuko kwa nyumba, studio, nyumba, studio. So kama unaweza weka ile studio kwa nyumba, the better.
Yeah.
Inakupatia time pia ya kukua creative, time unataka, idea, kuna idea inakujaga tu katikati ya usiku.
Yeah, unaamka tu haraka unateremka.
So sasa ukitaka kukaa ungoje mpaka kesho uende studio itapotea. So ikikuja hiyo time na studio iko kwa nyumba unaingia. So mimi naona ametu challenge sisi wenye bado tuko huko chini.
Yeah.
So inafaa sisi pia tupige bidii, tujenge kitu bigi kushinda ile yake. Mi hata naona angeweza jo, angejenga bigi aweke kieli pad hapo juu, anunue kichopa yake.
Yeah. I think ile iko na heli part ile. Ile ni big.
Maze inafaa ikuwe nayo.
Yeah. Alafu ni inspirational.
So next time ikipigwa picha tunaona kichopa hapo juu, unaona? Itupatie motisha tujue yenyewe hii muziki na inaweza lipa.
Alafu kuna msee alicomment on Twitter, nilifind interesting, alisema ati when people are talking about Khaligraph's house, no one is questioning the source of money.
Juu already unajua mali imetoka.
Acheki. But ingekuwa politician, alafu hawezi akasema the same thing that as soon as Omanga aliweka Bentley, si wote tulijua ni corruption.
Lazima, yeah. Lazima tu tulijua tu hii do ni yetu.
Yeah, hii ni do yetu.
Yeah.
So I think hiyo like that's one of the things ile vile usemaga the OG must be respected.
Yeah. Yeah, kweli.
Hapo lazima tubaki tumemrespect.
Yeah.
Oh, okay. So ngoma ziko wapi? Kwa streaming platforms ama?
Ngoma zangu ziko YouTube, Spotify, Boomplay, huko ndo niko na streams kibao. Hii Kisumu yote hakuna msanii ako na streams kunishinda hiyo Boomplay.
Oh, yeah, okay.
So mnatafuta tu Gabiro Mtu Necessary, mnasikiza. By then niko na music video mpya inaitwa Wekelo Koko by Gabiro Mtu Necessary. Wekelo Koko ni usilete makelele hapa.
Usilete makelele. Yeah.
So mnaweza kimbia hapo YouTube muwatch hiyo video Wekelo Koko, usikose kusubscribe bana jo.
Si ndio jo?
Yeah.
Yeah, alafu vile pia hapa iko nini pia Wekelo Koko, si ya nini?
Yeah. Wekelo Koko ka iko nini?
Iko nini?